Mikono ya Wizara ya Kilimo ni ofisi ya mkuu wa mkoa, RAS, ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi. Hii ndio mikono ya Wizara ya Kilimo kwa ajili ya production. Sasa tumesema kwamba ni lazima tuhusishane sisi wote. Kwa hiyo mwaka huu tumepata fedha nyingi kama wizara. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ameielewa kilimo na amekuwa na passion ya kuinvest kwenye agriculture. Namshukuru mkuu wa mkoa wa Lindi, mkuu wa mkoa wa Mtwara mpya alikuwa mkuu wa wilaya nadhani Kibiti au somewhere hapo katikati. Tulianza pilot za kutoa ruzuku ya korosho. Mwaka wa kwanza tulipotoa ruzuku tulipigwa sana. Dawa ya korosho ilimeandikwa kabisa ruzuku ya korosho, umeigawa Mtwara kwenye chama cha msingi, chama cha ushirika cha Mamku. Siku umeenda ziara Tunduma unaikuta dukani, haijatembea. Mwaka huu tulipogawa ruzuku tuliamua kwanza dawa zote zinafikia, zinapokelewa na mkuu wa mkoa, na tukafanya base Mtwara. Kwa hiyo wakuu wa mikoa wa Lindi na Mtwara wakasimamia kuhakikisha namna gani tunagawa zile pembejeo, na wao wakashiriki na wakuu wao wa wilaya kutengeneza structure ya mpaka kitongojini, namna gani wanamtambua mkulima na namna gani mkulima anayefaidika na ile ruzuku anasimamia. Leo tunazungumzia reform ya bei nzuri ya katani na mabadiliko ya mfumo wa katani. Technically tunaonekana Wizara ya Kilimo tumefanya, lakini we cannot run away from the fact ya involvement ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga Shigela. Huwezi. Kwa hiyo leo tunazungumzia reform ya pamba. Hauwezi kuijadili reform ya pamba kwa ukweli wa Mungu. Sio muujiza wa Huseni, lakini huwezi kuijadili reform ya pamba na structure tuliyokuja nayo ya ruzuku bila kumzungumzia Malima akiwa mkuu wa mkoa wa Mara na ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kamati tuliyounda mwaka 2021 ya kudesign what is the problem of the farmers wa cotton. Siwezi kuijadili issue ya block farm leo bila kumjadili Anthony huyu hapa. Tulikaa bar tunapiga story. Umenielewa lakini? Kwa hiyo all this kama tutashirikishana we will survive. Leo tumeanza mfumo wa ruzuku ya mbolea. Sasa ruzuku ya mbolea nikiendesha katika mfumo wa kawaida wa kuamini mimi waziri wa kilimo na timu yangu ndio we know everything, lazima tupigwe. Tumepigwa 2014, 2015. Omari anajua, akiwa na nimemkuta wizarani pale, kaondoka, leo mkuu wa mkoa, mizigo ile ya mwaka 2014, 15 aliyoikuta yeye kaiacha, mimi mpaka leo ninayo mzazi, haijaisha. Watu walitupiga vocha, si ndio jamani? Ndio ukweli. Kwa hiyo tulistudy the entire ecosystem. Tunataka kumpa ruzuku nani? Tukasema mkulima. Mkulima yuko wapi? Yuko kijijini. Pilot ya kwanza tukaifanya wilaya ya Kisarawe. Na mimi namshukuru sana Niki wa pili, mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Tukamwambia Niki, tunataka tufanye pilot kwako. He was very cooperative. Database ya halmashauri ilisema wilaya ya Kisarawe ina wakulima 20,000 ngapi Gerard? 22,000. Yaani hiyo ndio database ya nini? Ya halmashauri. Tukasema sasa twende field. Unajua matokeo yake? Wakulima halisi wenye mashamba walikuwa 11,000. Yaani halisi walikuwa 10,000 na lakini database leo ningekuwa wilaya ya Kisarawe na Mheshimiwa Rais kakaa hapo, ningeambia Mheshimiwa Rais, wilaya hii wakulima wa korosho na ufuta na nini wako 22,000 na wanalima vizuri. Sasa mtu anachukua okay, 22,000, mbona productivity ni nini? Ndogo. Kwa hiyo tulichojifunza kwa Niki na timu iliyoshiriki, tukaamua kudesign mfumo ambao leo tunautumia. Sasa baada ya kuwa tumeudesign mfumo, mfumo una phase kama 3 4, na mfumo huu tutaendelea nao mpaka mwisho.
Mpaka mwaka kesho, mpaka mwaka kesho kutwa, tutaenda mpaka ku measure productivity. Tunafanya nini? Cha kwanza, mkulima anatakiwa asajiliwe kwenye kijiji na kitongoji. Nani anayefanya hii kazi? Ni mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji. Huyu yuko wapi? Si yuko TAMISEMI? Afisa kilimo wa kata na wa kijiji yuko wapi? Yuko TAMISEMI. So you cannot run away from TAMISEMI. That's number one. Wanasajili kwenye nini? Wanasajili kwenye kitabu. Wakisajili kwenye kitabu, inachukua jina, namba ya simu, inachukua ukubwa wa shamba lake, kitongoji anachotoka, all that details. Akishasajiliwa namna ile, akimaliza kusajiliwa, zile database zilizoko kwenye manual zinachukuliwa kwenda centrally kwenye halmashauri, zinaingizwa kwenye Excel. Zikishaingizwa kwenye Excel zinakuwa uploaded kwenye system. System ikishazipokea zile data, ina generate unique identification number, namba ya siri ya mkulima. Namba ya siri ya mkulima. Baada ya kufanya hivyo, tunaenda phase 2. Sasa hivi tunamalizia framework na Vodacom. Wameanza hivi karibuni huko kwenu, mmeona kumetokea matatizo mawili matatu. Vodacom ndio tumeingia nao makubaliano. Anachukua biometric finger, anachukua na picha ya yule mkulima na zile data zinakuwa uploaded. Kwa hiyo mkulima kwenye simu yake atapokea namba yake ya nini? Ya siri. Then tuliamua kusajili mawakala wote wanaouza pembejeo, lakini tukasajili na importers na maghala yao. Importer anapata unique identity number, alafu yeye anatupa mawakala kama ilivyo kwenye mtandao wa simu, kwamba huyu ni wakala wa Tigo, huyu ni wakala wa Vodacom, huyu ni wakala wa Airtel, hivyo wanapata unique identity number. Wakishapata ile unique identity number ya mawakala na importer, maana yake the entire ecosystem imekamilika. Then tunachokifanya, mbolea yote inayoingia nchini inakuwa na QR code. Inakuwa na QR code. Ile QR code, kila mfuko wa mbolea una namba yake. Yaani mfuko wa urea uliouzwa Nzega leo kwenye duka la wakala X hauwezi kufanana QR code yake na mbolea iliyouzwa Njombe. Mkulima akifika dukani, swali la kwanza analoulizwa, umesajiliwa? Akisema ndio, yule muuzaji anaingiza jina lake, anamuomba namba yake ya siri, anaiingiza namba ya siri. Profile ya yule mkulima inakuja. Kama alishapigwa picha, maana yake hadi picha atafanya nini? Ataiona. Akimaliza pale, anamwambia unahitaji mifuko mingapi ya mbolea. Kwa kuwa kijijini tulishasajili ukubwa wa shamba, system yenyewe inatambua kwamba kwa kuwa huyu ana eka moja ya mahindi, mbolea ya kupandia ni mifuko X, ya kukuzia ni mifuko Y. Kwa hiyo akijaza mifuko mingi, mfumo unamkatalia. Kwa hiyo akishasema mifuko inayotakiwa, yule mnunuzi, muuzaji anaenda kuscan ile QR code, anaenda kuscan ile QR code, anapewa na anapewa receipt ya EFD, anaondoka. Then sisi jioni system itakapofungwa kama benki ilivyo, kwa sababu system hii tuliwaomba CRDB Bank na Telecom kwa maana ya Vodacom, tukakaa tukakubaliana, IGA wametusaidia na sasa wanaendelea kuidevelop ili kuweza kuifanya nini, kuilocalize. Jioni system tukirani, tunajua mkulima kila mmoja nchi hii aliyenunua mbolea yuko wapi, jina lake nani, idadi ya mifuko ya mbolea aliyonunua na QR codes za ile mifuko na aina ya mbolea, mtaona kwenye system. Tukiamua kufanya traceability tunaweza. Ndio maana ndugu yangu Mtaka aliweza kuwakamata waliochukua mbolea za dili. Walikuwa hawajui kwamba you can trace them na ukaweza kumfata mkulima. Na sasa tumei upgrade system kwamba mkulima akishanunua anapokea message kwamba ndugu Hussein Bashe mwenye namba ya siri hii Umenunua mbolea mifuko 5 kwa dila huyu yenye thamani hii, na serikali imekulipia ruzuku yenye thamani hii. Kama taarifa hii sio sahihi, piga namba hii. Jana mkulima wa kwanza akatupigia simu, katuambia mimi nilinunua 10, mbona mfumo umeniambia nimenunua 20? Tume trace back, tumegundua yule agrodealer alichokifanya, kwa kuwa alibaki na namba ya simu ya mkulima, aliweza kufanya usanii. Leo atakamatwa. Sasa ili hii system iweze kuwa operational, variable ya kwanza muhimu ni usajili. Variable ya kwanza muhimu ni nini? Usajili na farmers identification. Kuna mkulima yuko Rungwe alinunua mifuko 20 ya mbolea ya kupandia DAP na akanunua kani 20. Kwa hiyo mimi niliwaambia watu wa system, hebu naombeni wilaya ya Rungwe mkulima aliyenunua leo mbolea nyingi. Wakanipa na namba yake ya simu, nikampigia. Nikamwambia wewe ni mkulima mkubwa. Alipokea mama. Umenunua leo mbolea kwa fulani hivi na hivi hivi na hivi. Mimi ni waziri wa kilimo, naitwa Hussein Bashe. Yule mama akasema, mheshimiwa, naomba usini, kuna matatizo. Nikamwambia nataka tu kesho watu watakuja ukawaonyeshe hilo shamba unalolima la kutumia mifuko 20 ya kupandia na kani 20. Akasema, mkuu, naomba niseme ukweli. Nikamwambia, hebu niambie ukweli. Aliyeenda kusajili ni mme wangu. Alienda kusajili nini? Mme wake, sio yeye. Kwa hiyo system tuliyotengeneza ni visible to the end. Na leo hapa tutawa take through. Dhamira yetu ni nini? Dhamira yetu ni kwamba mkisha kuwa conversant na system inavyo operate nyinyi wakuu wa mikoa, na hii itaendelea mpaka kwa wakuu wa wilaya, tutafanya kwa wakurugenzi, tutaendelea kutrain namna hii tunavyokwenda. Msimu huu ukikamilika, kwa sababu mpaka sasa system manual registration na nini tulivyoingiza, tulisajili close to 2 million farmers, lakini cleaning inaendelea. Real farmers mpaka sasa ambao wamo kwenye system ni 1,297,640. Kwa hiyo system yenyewe sasa hivi imefikia mahali wale waliojisajili, tunajua tena mimi na namba ya simu tunaweza tukaitumia ile namba ya simu kujisajili watu watatu. Kwa hiyo system yenyewe inaanza kuclean na kuwaondoa watu wa namna hiyo. Lakini ili tuweze kupiga hatua ni lazima tusajili wakulima. Lazima. Sasa tulikubaliana na Mheshimiwa Bashungwa kwamba kwa advantage tulionayo ili tuweze kufanikiwa ni nyinyi kuufahamu mfumo na sisi kuhakikisha kama wizara we provide also support ya resources. Kwa tusema kwamba Mheshimiwa Waziri kwamba baada ya hii Wizara ya Kilimo ita allocate fund ambazo at least kila ofisi ya mkuu wa mkoa na rasi na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa tutatuma 10 million shilling kwa ajili ya hili zoezi ambalo tutakuwa tunaendelea kugawana umaskini kidogo kidogo. Ofisi ya mkuu wa wilaya tutapeleka an average of 5 million shilling kwa ajili ya kufanya hizi kazi za promotion na vitu vya namna hiyo. Lakini next financial year plan ambayo tunayo kama wizara, kule nikienda Nzega namkuta afisa elimu, gari imeandikwa pembeni elimu, na kwenye resources rasi elimu anapata, rasi nini anapata, lakini rasi uzalishaji anaishi kwa matumaini. Kwa hiyo mwaka kesho tumesema kwamba tutaweka bajeti ya rasi uzalishaji, asi uzalishaji, lakini mbele itaandikwa asi uzalishaji. Mimi siingilii ile structure, lakini lazima iandikwe neno kilimo. Yaani neno kilimo lazima liandikwe. Ile gari inakuwa ni ya kwake. Na afisa kilimo, unajua kule kumeunganishwa ile idara, si ndio? Kwa hiyo whatever the language, sisi tutanunua gari hii moja kwa ajili ya afisa kilimo anayeshughulikia mazao katika kila wilaya. Lakini sasa hivi tunaajiri mainjinia wa umwagiliaji. Tumepata kibali, na mimi namshukuru sana Ino kwa sababu Katika traditional way allocation ya ajira ilikuwa ni maafisa kilimo, si ndio? Si ndio Kenya? Ilikuwa ni maafisa kilimo. Mimi nikaambia kama 50% ya budget ya Wizara ya Kilimo inaenda kwenye irrigation, hatuwezi kurun irrigation centrally. Ni lazima tuwe na mainjinia wa umwagiliaji wanaowajibika kwenye wilaya. Kwa hiyo tukaongea na hino tukakubaliana kubadilisha zile ajira, tukaajiri mainjinia wa umwagiliaji. Kwa hiyo tunaleta mainjinia wa umwagiliaji katika kila wilaya na kila halmashauri. Lakini tumewanunulia magari ili wawe nayo, lakini hawa watu watakaokuja hatutofanya, kwa sababu maisha unajifunza, si ndio? Watawajibika kwa mkurugenzi, watawajibika kwa mkuu wa wilaya, watawajibika kwa asi mkoani, ili kuwe na usimamizi na ile chain of command iwe na clarity to the bottom. Sisi wizarani watawajibika kwa tume, yes, lakini ni lazima waingie kwenye vikao vya CMT kubrief juu ya shughuli zinazoendelea katika halmashauri. Na wakandarasi wote kama mmeona wanaoanza sasa hivi kupokelewa katika mikoa, nilimwambia DG wa umwagiliaji yule pale kwamba mkandarasi kwenye mkoa anatakiwa apokelewe na nani, afikishwe kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa awe na taarifa juu ya miradi ya umwagiliaji iliyoko kwenye mkoa wake na thamani ya miradi hiyo, na mkandarasi atambulishwe, na wilayani anakokwenda mkurugenzi na mkuu wa wilaya lazima watambulishwe, wafahamu miradi inayofanyika kwenye wilaya yao. Wanaporipoti juu ya performance kwenye halmashauri zao, they should report activities zinazofanyika under Ministry of Agriculture.